Hamasa ya Leo. Uzuri wa kujifunza unatakiwa uwe kwenye kubadilika kitabia, kubadilika kimwenendo na yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya mwanzo ambayo yalikuwa yanaonekana sio ya msingi, then sasa hivi unaanza kufanya mambo ya msingi kwa sababu umekuwa mtu wa kujifunza na kupata elimu mpya. You acquire new knowledge. Watu wengi nimekuwa nikiendelea kuwasikia wakilalamika kwamba hawapati matokeo sahihi juu ya vile vitu ambavyo wamekuwa wanafanya. Wao wanadai kwamba wanafanya bidii sahihi, wanafanya vitu sahihi, hatua sahihi, lakini kwa nini matokeo sio sahihi? Kwa siku zote, mbona sifanikiwi, najaribu kufanya hiki. Hapana, sio kwamba matokeo huwa hayapo. Naomba niseme kwamba matokeo siku zote yapo. Issue ni kwamba matokeo ya aina gani unayoyapata. Kwa sababu kuna matokeo positive, kuna matokeo negative, matokeo hasi na chanya, sawa? Na haya yote yanatokana na effort tulizowekeza mwanzo. Kama effort zilikuwa ni negative, njia ni negative, basi matokeo yatakuwa negative. Hauwezi ukapata matokeo negative kwa kuwa umefanya kitu positive. Yaani kwamba matokeo positive hayawezi kupita kwenye njia negative, na matokeo negative hayawezi kupita kwenye njia positive. Maana yake nini ninachozungumza ni kwamba kama ukifanya kila kitu kwa usahihi, unaweza ukatarajia matokeo positive kabisa. Labda niseme kwamba tumekuwa wagumu wa kukubaliana na matokeo tunayoyapata kwa sababu kile kitendo kwanza cha kukubali matokeo uliyopata ina maana uko tayari kubadilisha hayo matokeo. Kwa sababu kama matokeo ni negative, unatakiwa uyaangalie kwamba fine, huenda kuna sehemu nimekosea, bila shaka kuna sehemu nimekosea, lakini niko tayari kujifunza, niko tayari kurudia, niko tayari kufanya tena, niko tayari kupata matokeo positive, matokeo ninayoyatarajia. Nikurudishe nyuma kidogo, darasa la pili, la tatu, kuna hesabu moja rahisi sana. Najua hapa kila mtu atajibu, lakini nikisema hiyo formula uiapply kwenye maisha yako ndio ugumu wa swali wenyewe na ndio mtihani kamili. Mimi ni namba, ukinijumlisha na 3 unapata 10. Je, mimi ni namba ngapi? Najua hilo swali rahisi sana, kila mtu najua hiyo 7. Lakini haiendi hivyo. Sasa mimi ni namba X, sijulikani. Ukinijumlisha na 3, hii 3 ndio kitu ambacho au vitu ambavyo tayari unavyo katika kufanya hicho unachotaka kukifanya. Kama nini? Kwa mfano, una muda, una uwezo au nguvu ya kufanya hicho kitu. Kwa mfano, kama sasa hivi unamiliki akaunti ya Facebook na Instagram na unajikuta kila siku unaposti tena kwa bidii, unapata like hata 10, komenti 5, 10, 20, inamaanisha tayari wewe una muda na nguvu ya kufanya ambacho unatakiwa kufanya. Na lile jibu la 10 mwishoni ndio sasa yale matokeo ambayo yako kichwani mwetu tayari tunayatarajia au tunayataka sasa. Kwamba nahitaji kufanikiwa, natamani niwe mtu wa hivi, natamani nipate heshima fulani, natamani nijenge nyumba, niwe labda na usafiri fulani, natamani niwe na ofisi, natamani niajiri watu, natamani nibadilishe maisha ya watu. Sasa hayo ni matokeo, ndio ile sawa sawa na 10. Mimi ni namba, ukijumlisha na 3 unapata 10. Je, mimi ni namba ngapi? Kwa hiyo mtihani kamili unaobakia ni kwamba sasa nifanye nini, kitu cha aina gani ambacho nikijumlisha na 3, ambayo 3 ni nini? Ni vile vitu nilivyo navyo, nikijumlisha na muda wangu na nguvu na uwezo nilionao, ili niweze kupata mafanikio yale ambayo picha tunaiona, that big pictures ambayo ipo tunaiona. Kwa hiyo huo ndio mtihani kamili. Na urahisi ni kwamba ukifanya vitu vya hovyo, ndugu yangu, tarajia matokeo ya hovyo. Na ukifanya vitu sahihi kwa kuzingatia vitu chanya vizuri, tegemea matokeo ya aina hiyo hiyo pia. Kwa hiyo hauwezi ukawa una friji umeweka ndizi mule umehifadhi, unakuja baadaye unafungua unatafuta embe. Yaani kitu kisichowezekana. Embe litokea wapi wakati wewe hukuweka? Kwa hiyo katika hamasa ya leo ujumbe mkuu ni kwamba kila kitu kina matokeo. Je, unafanya kitu cha aina gani ili kikuletee matokeo positive, matokeo ambayo wewe unatarajia? Basi fanya kitu sahihi. Wekeza nguvu zako na akili katika vitu sahihi. Bila shaka utapata matokeo tofauti ambayo ni positive na yale unayotarajia. Nakutakia mafanikio.